Wiki hii ni ya muhimu sana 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 kwa ajili yako. Kama kuna hekima ni kutambua wakati wa kujiliwa. Yerusalemu iliangamizwa, sio kwamba Mungu hakuwahi kuitembelea. Ilibomolewa, sio kwamba Mungu hakuwahi kuitembelea. Mpaka Yesu anasema Yerusalemu, laiti ungalijua, lakini adui atakuzunguka pande zote, kwa kuwa hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Ndio maana upo hapa jioni ya leo, na Bwana amemtuma mjumbe wake. Nimlete mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, askofu wa jimbo la Mwanza.
Sasa kabla hatujakaa ni kushauri jambo moja. Hebu sema eh. Sasa kesho viti panga mpaka huko, tumuombe baba yetu. Panga mpaka wapi? Maana wiki hii ni hatari. Amen. Adui anaweza kaja kwa namna fulani, wewe ukajua huyu paka vipi, huyu vipi, maombi hutaomba, kumbe ni kabibi kamekuja kana nia mbaya juu yako. Leo ninaomba kwa namna yoyote atakapokuja leo utamtambua kwa jina la Yesu. Hebu sema kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kila adui aliyejibadilisha akaja kwenye maisha yangu akatenda mabaya, kuanzia leo toka mbele yangu kwa damu ya Yesu. Hebu sema tena leo, kila adui, iwe ni mtu iwe ni mnyama aliyejibadilisha akaja juu yangu, hebu sema leo kwa damu ya Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo kila mabaya aliyoyapanga, kila balaa aliyoipanga, hebu sema wiki hii kwa damu ya Yesu ninakusambaratisha, toka kwa damu ya Yesu. Piga Bwana Yesu makofi kama unanielewa vizuri sana.
Vizuri, tupige hatua. Tunamuona hapa sasa. Hebu nifate, tunamuona anasema nitajibadilisha. Hebu sema nitajibadilisha. Anasema nitajibadilisha ili aende wapi? Vitani. Kumbe kuna watu wanaweza kujibadilisha, anakushambulia. Hebu tuone vizuri, tufuatilie polepole, nifuate polepole. Wiki hii ni ya ajabu kweli kweli. Leta mtu kesho pia. Pigie Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo. Njoo na mtu, njoo, tunataka kufanya kazi. Njoo na mtu, tupige hatua, twende kwa pamoja tuone. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe, hebu sema lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha. Wanaongea hapa, tunaona mfalme wa Israeli anamwambia mfalme wa Yuda, bwana, mimi nitajibadilisha, niingie wapi? Vitani. Lakini wewe mfalme, usijibadilishe. Unaona Kumbe tunagundua adui anaweza akajibadilisha kwa malengo yake, au asijibadilishe lakini akaja lengo angamize, akuharibu maisha yako. Kama ulikuwa unaomba sana ukajikuta huwezi kuomba tena, unapiga miayo tu, wakiwa wanaomba wenzako we miayo tu nini, kumbe kuna kabibi kalikuja akajibadilisha kakakushusha, ushindwe kuomba, ushindwe kwenda kanisani. Na sisi tumegundua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kila adui aliyejibadilisha akafuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu, kila adui aliyejibadilisha akafuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, toka. Hebu tupige hatua, nifuate kwa pamoja, tupige hatua. Akasema nitajibadilisha, lakini wewe usifanyeje? Usijibadilishe. Alikuwa anajua kwamba kwenye vita sina lengwa mimi, ndio maana nifanyeje? Nijibadilishe. Kumbe kwenye maisha unaweza ukalengwa, ukafuatiliwa vitu fulani fulani ili vikupate, lakini huyu anatafuta ili wasinipate hawa kwenye vita, nifanyeje? Nijibadilishe, nivae kama ni kama askari au wanajeshi wakiwa kwenye vita huwa wanajibadilisha, anakaa anakuwa kama kwenye mti, anafanya vitu ili kujiepusha na maadui. Sasa hapa mfalme anasema bwana, nitajibadilisha, lakini wewe usijibadilishe. Kumbe tunajifunza kuna watu wanaweza kujibadilisha, akaja kwako ukaona kitu kingine, kumbe ni kitu kingine. Hebu nifuate sasa, twende kwa pamoja tufuatilie hapo. Tuko pale pale bado tuko pale pale tunafuatilia, fuate pole pole. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Unaona, ya kawaida maana yake. Mfalme wa Israeli akajibadilisha. Baada ya kuongea akajibadilisha, akaingia vitani. 31. Basi mfalme wa Shamu, hebu sema basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 wakisema, msipigane na nani? Na mdogo wala nani mkubwa. Yaani kwenye vita hii jamani, tunapoenda msipigane na kadogo wala nini mkubwa. Kwa nini sasa usipigane na mdogo wala mkubwa? Hebu tuone hapo wanapewa maelekezo. Msipigane na mdogo wala mkubwa mkuu, ila na mfalme wa Israeli pekee yake. Bwana, kwenye vita hii pambaneni, sio na mdogo wala na mkubwa, lakini tunatafuta nani? Mfalme wa Israeli. Unaona sasa hapa kwenye vita, lakini anayetafuta nani? Mfalme wa Israeli. Na ndio maana akasema Bwana, mimi nitajibadilisha, lakini wewe mfalme wa Yuda usifanyeje? Usijibadilishe. Tujifunze kitu wiki hii kwenye semina hii. Kumbe katika maisha si wote wanaweza wakashambuliwa kwenye familia au kwenye ukoo. Mtu anaweza akatafutwa mmoja kwamba anawapa jeuri, huyu ndo anaomba sana, huyu ndo anakazana sana, huyu, ukafuatiliwa ukakamatwa. Na ndio maana mfalme hapa alikuwa na bidii, anasema jamani, wewe mfalme wa Yuda usijibadilishe, mimi ndo najibadilisha. Alikuwa anaelewa ya kwamba hapo natafutwa mimi, alikuwa anaelewa ya kwamba aisee vita hivi aisee natafutwa mimi. Baadaye kweli vita ikaenda, walipoenda Bwana wakati wanapigana vita, wapigana pigana, baadaye Bwana kajamaa kakapiga kakampiga kapiga kwa nasibu, Biblia inasema kwa, yani kwa kubahatisha, mshale ukaenda ukaenda ukamfuata mfalme wa Israeli, unaona, ukampiga akafa pale pale. Tujifunze Jioni ya leo na usiku wa leo, adui anaweza akushambulia akuangamize, yatamrudia yeye kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo kila adui aliyejibadilisha kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu toka kwa jina la Yesu. Hebu tuone vizuri, tufuatilie, angalia vizuri Biblia, tuione vizuri, tufuatilie. Hapo tumefika mstari ule wa 40, wa 30 na tufuatilie wa 34. Mtu mmoja akavuta upinde. Hebu sema mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha. Unaona walipokuwa kwenye vita wanapigana, wanaenda, mmoja bwana akavuta upinde kwa kubahatisha tu, akapiga ukaenda. Angalia ilivyokuwa. Akavuta upinde kwa kubahatisha. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa wapi? Wa Israeli, mahali pa kuungana. Unaona amevaa mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa. Unaona sasa hiyo, unaona eh? Wanapigana, wanaenda, wanaenda, kamoja kwa kubahatisha kakapiga pa. Kalipopiga namna hiyo, baadaye akapigwa kwenye maungio, kwa sababu alikuwa na mavazi ya chuma. Alipopigwa namna hiyo sasa, baadaye akamwambia mwendesha gari, bwana geuza gari, geuza bwana, nimepigwa, nina maumivu nini makubwa na maumivu magumu, inawezekana sitapona. Ninaomba nikwambie mchana wa leo, jioni ya leo, yoyote mwenye nia mbaya na wewe yamfuate yeye kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa damu ya mwana-kondoo, yoyote aliyevuta mambo amekuletea wewe yamrudie kwa jina la Yesu. Hebu sema sasa leo kwa damu ya Yesu. Sema tena leo kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kila aliyejibadilisha, kila aliyejibadilisha afuatie maisha yangu, afuatie biashara yangu. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, toka, pokea neema ya kuwafyatua wenyewe leo kwa jina la Yesu. Hebu nifuate kwa pamoja. Unaona sasa, huyu amejibadilisha. Huyu ni mfalme amejibadilisha kwa lengo awatende vibaya wengine. Lakini naye Mungu wa ajabu, yeye mwenyewe akatenda vibaya, akaondoka. Kwa ni vizuri tujifunze kwamba kuna mtu anaweza kukutengenezea mabaya kwamba yakupate wewe, lakini tunaona Biblia hapo kabla hajawapata wengine yakampata mfalme wa wapi? Wa Israeli. Kwa hiyo tunagundua kumbe mtu anaweza akafanyaje? Akajibadilisha. Unaona? Huyu mfalme akajibadilisha, lengo apigane vita ashinde. Kumbe kuna mtu anaweza akajibadilisha ili wewe uuawe. Mtu anaweza akajibadilisha wewe uangamie. Mtu anaweza akajibadilisha akaja kwenye ndoto wewe ukaona nimeona bundi leo, nimeona jambo fulani leo. Badala ya kuomba kukataa, ukawa mwenyekiti wa kuongea kwa watu, jamani nimeota ndoto, jamani ilikuwa, jamani nilikuwa nakimbizwa, nilikuwa. Kumbe kwenye kuongea hivyo anakufuatilia tu mwenzako, anaenda na wewe, anaenda. Na ndio maana tujifunze kuomba. Chochote unachokiota kiwe kizuri, mwambie Mungu kije kwa majira yake, kiwe kibaya kirudi kilikotoka. Unapofanya namna hiyo unakuwa na nguvu isiyo kwa kawaida, adui hawezi kukufanyia baya lolote. Nami ni maombi yangu kwa jina la Yesu, yoyote anatuangalia kwenye mtandao na wewe unanisikiliza, pokea neema ya kuwarudishia wao kwa jina la Yesu. Hebu sema kila mabaya nakataa kwa damu ya Yesu. Sema kila mabaya yaliyopangwa juu ya maisha yangu, sema leo kwa jina la Yesu yarudi yalikotoka kwa damu ya Yesu. Sema yarudi yalikotoka kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyejibadilisha kushambulia familia yangu kwa damu ya Yesu, kuanzia leo nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kuwarudishia wao leo kwa jina la Yesu. Pige Bwana Yesu makofi, twende tupige hatua kidogo. Hebu nifuate polepole, utagundua ya kwamba akauawa mfalme huyu. Akauawa, lakini lengo lake alikuwa anataka wafu wengine, lakini akaondoka yeye. Hebu tufuatilie, angalia Biblia, tufuate Wagalatia kitabu kile, tuanze kutoka kwanza, Kutoka sura 33 mstari wa 22. Chenye uso kinaweza kuwa tofauti kinavyoonekana na mwili. Narudia, nifuate tena polepole. Kutoka sura 33 mstari wa 22, chenye uso kinaweza kuwa tofauti na kinachoonekana na mwili wake.
Hebu tuangalie kwa pamoja, tufuatilie kwamba watu wanaweza akazaliwa namna fulani, akakua, akaenda namna fulani, namna fulani, namna fulani. Hebu tuangalie Biblia, kitabu kile cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura 33. Kutoka 33, nifuate kwa pamoja 33 na ule mstari wa 22. 33 mstari wa 22, hebu nifuate kwa pamoja tuone Biblia 33 mstari wa 22. Biblia inasema kisha itakuwa. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 22, Biblia inasema kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaona nyuma yangu, bali uso wangu hautafanyaje? Hautaonekana. Hebu sema hautaonekana. Huyo tunaona ni Musa. Ona Musa, Mungu anamwambia Bwana, huwezi kuniona wewe, lakini nikipita utaona kitu fulani, utaona, unaona? Kumbe tunajifunza, ni vizuri kujua katika maisha. Kuna mtu unaweza ukawa umelala usiku ukashangaa, ukaangalia kitu, ni nani amepita huyu? Inakuwaje? Unaona, anaweza kujigeuza. Anaweza akajigeuza kwa kusudi mabaya, kwamba huyu aharibikiwe, huyu amezidi mno, huyu, unajikuta unaharibikiwa. Na ndio maana ni vizuri kukaza na kuomba. Maombi ni kama vile nini? Chakula. Asubuhi wewe unakunywa chai, mchana unakula, usiku unakula, na usipokula unasema nasikia njaa. Lakini sijawahi kuona mtu mmoja anasema la, nasikia kuomba, hizi roho ya kuomba, jamani, hakuna. Lakini mtu akiwa na njaa, nasikia njaa, tumbo linaniuma, lakini hawezi kusema esi nasikia kiu ya kuomba. Jamani, kukasa nini? Ni vizuri kujifunza kwamba adui duniani leo yupo, na adui anaweza akatumia watu, anatumia watu kwa sababu yeye ni roho. Unaona, anatumia watu, anaingia ndani yao, anaanza kuwatumia. Mtu anaanza kuja kwako, anaweza kuja akajibadilisha, akasema naenda kwa mama yule, ngoja niwe mbwa. Akaja kwako, jamani, ngoja niwe nyau, paka, jamani, ngoja nije. Unaona, wewe ukiona utaona kumbe paka tu, kumbe nini tu, kumbe mwenzako ni nini, ni kabibi, ni kababu, ni kanani, kamekuja kwa aina nyingine, kamegeuka vingine. Kama mfalme tunamwona ameenda vitani, lakini amegeuka sura. Unaona, amegeuka, watu walikuwa hawamuelewi, hawamuoni, lakini kwa kubahatisha, unaona, kwa kubahatisha kajamaa kakapiga mshale wake pa, baadaye ukampata. Leo tunajifunza mtu aliyeitwa na Bwana akipiga mishale yake huwa haikosi kwa jina la Yesu. Hebu sema leo, kwa damu ya Yesu, kila adui aliyejibadilisha kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, toka. Hebu inua mikono kusema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo kila adui aliyejibadilisha nikashindwa kuomba, kila adui aliyejibadilisha akanishambulia nikawa mgonjwa, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Sema kila adui aliyejibadilisha nikashindwa kuomba, kila adui aliyejibadilisha nikashindwa kupiga hatua, kila adui aliyejibadilisha akafunga hatua yangu, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Sema leo kila adui aliyejibadilisha nikachoka, kila adui aliyejibadilisha nikakata tamaa, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, toka. Kila kamba walizokaza baada ya kujibadilisha, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, toka. Kila kamba, kila adui aliyeshikilia mikono yangu baada ya kujibadilisha, hebu sema leo, achia kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyeshikilia hatua zangu leo, achia kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila adui aliyejibadilisha akaja kwangu akanishambulia, hebu sema leo, toka kwa damu ya Yesu. Pokea roho ya kwenda tena zaidi kwa damu ya mwana-kondoo aliyekuja mabaya mabaya aliyokuja juu yako leo na yatawanya leo kwa damu ya Yesu. Piga Bwana Yesu makofi kweli kweli. Nisikilize, nisikilize.
Kama tuko pamoja, hebu nisikie amina kubwa. Mwambie jirani yako leo unatoka. Mwambie leo unatoka. Mwambie leo badilisha hata staili ya kuomba. Usiombe kwa jina la Yesu, shetani na wewe umezidi. Na wewe badilisha hata staili ya kuomba. Tukianza kuomba kila mtu, yani kila mtu leo mwambie nipe nini? Nipe nafasi. Unaanza kuomba, unaanza kuwatandika. Tandika, iwe ni bibi, iwe ni nani, wewe usijali. Wewe endelea kupiga katika jina la Yesu. Piga aliyekuja, piga. Maana wiki hii ni wiki ya upenyi isiyokuwa ya kawaida kwa mtu ambaye ataelewa. Ni wiki ya kwenda mbali, ni wiki ya kwenda. Hebu sema. Hebu kaa, tuendelee. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya siku ya leo. Hebu nifate kwa pamoja, nifate sasa. Kama unanielewa vizuri, hebu sema amen. Tupige hatua hapo. Tumeona tukagundua kwamba Musa alikuwa anaambiwa kwamba alitaka amuone Mungu. Baadaye Mungu akamwambia, huwezi kuniona mimi, unaona, lakini nitapita. Unaona? Maana yake mtu anaweza akapita kwa namna fulani kwa mabaya. Hebu nifuate tuangalie, angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 25. Yule ambaye amechelewa, tunajifunza mtu anaweza kuwa mtu mwingine. Mtu anaweza kuwa mwingine. Hebu nifuate tuone Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 25. Ehe, tujifunze hapo, andika: mtu anaweza akatenda mambo kumbe sio anayetenda jambo hilo. Mtu anaweza akatenda jambo au akatenda mambo kumbe sio yeye anayetenda mambo hayo. Hebu nifate kwa pamoja, twende kwa pamoja tujifunze. Leo ni jioni ya kuomba na nguvu za Mungu zitakuwepo isivyokuwa kawaida. Hebu angalia Matendo ya Mitume, tuangalie Matendo ya Mitume, twende kwa pamoja. Matendo ya Mitume, angalia kwa pamoja kama tuko pamoja, hebu sema amen. Matendo ya Mitume, nifate sura ile, nimesema sura ile ya 13 mstari wa 25. Hebu tusome kwa pamoja nikusikie kama tuko pamoja. 2 3. Unaona sasa watu hata Biblia kumbe hawana. Unaona? Hebu tuende kwa pamoja. Nifuate kwa pamoja, wanakula makande. 13, nifuate kwa pamoja 13 mstari wa 25. Hebu tusome sasa kwa sauti kabisa ya kueleweka ili ujifunze hapo. 13 mstari wa 20 ngapi? 25. Nifuate kwa pamoja, twende tule Biblia pole pole. Hebu sema naye Yohana. Ehe. Rudia tena sauti hiyo sio. Hebu sema naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhania. Hebu sema mwanidhani mimi kuwa nani? Ehe, mimi siye. Hebu sema mimi siye. Yaani Biblia inasema Bwana Yohana alipokuwa amekuja duniani, kumbuka alikuja Yohana kabla ya Yesu, unaona? Sasa Biblia inasema kabla hajamaliza mwendo, yani kabla hajamaliza nini kazi yake aliyotumwa, akawauliza jamani, hey, mwanidhania mimi ni nani? Unaona? Eti mtu umekaa na watu kama mwaka mmoja, halafu unawauliza jamani, nakaribia kumaliza mwendo, lakini nyie mnadhani ni nani? Unaona? Ehe, tuone vizuri hapo, tuone sasa wakajibuje. 15:25 anasema namna hii, tusome kwa pamoja. Naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhani mimi kuwa ni nani? Mimi siye. Unaona? Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu, ehe, ambaye mimi sistahili kumlegezea viatu vya miguu yake. Unaona Yohana huyu sasa. Yohana amekuja kumwandalia njia nani? Bwana Yesu. Sasa watu walikuwa wanajua tu ni Yohana, ni Yohana tu, ni Yohana, ni Yohana tu, ni Yohana, ni Yohana. Baadaye akaanza kuambia jamani, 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 sikilizeni niwaambie, mimi namaliza mwendo, lakini mwanijua mimi ni nani? Unaona? Wao walijua ni kama Yesu, inawezekana. Unaona? Lakini akamwambia hapana jamani, yupo anakuja nyuma yangu, kuna mwingine. Unaona? Kumbe huyu hakuwa yule. Unaona? Akasema jamani, yupo anakuja jamani, ambaye mimi sistahili hata kulegeza viatu vyake, kamba zake. Unaona eh? Kumbe kuna mtu anaweza akaongea, akawa anaongea unadhani ni yeye, kumbe sio nini? Sio yeye.
Mtu anaweza akawa anatenda mabaya, unashangaa inakuwaje, kumbe sio nani, kumbe sio yeye. Roho wa Mungu anaweza akawa ndani yake ili atende mema, lakini pia roho chafu inaweza ikawa ndani yake, ikamfanya au anaropoka ovyo, au anatukana watu ovyo, au anaongea mambo ya ajabu ajabu. Unajaribu kumshauri, jamani, acha hivi, usifanye, wahi kwenye ibada, fanya nini. Kuna roho ndani yake inayombadilisha, inayomfanya badala ya kunyoka hivi anaenda hivi. Anaambiwa nyoka, nenda hivi bwana, kazana hivi, ananyoka. Utapiga viboko mpaka utachoka. Nini? Kuna roho ndani yake, kuna mashetani ndani yake. Na mimi jioni ya leo, usiku wa leo, ninaomba kila roho iliyo kwenye familia yako imebadilisha maisha yenu, na ikataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kila roho. Toa sauti yako, kila roho iliyo ndani yangu kwa damu ya Yesu iliyonishikilia kuanzia leo, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila roho iliyo ndani yangu, iliyo ndani ya familia, sema leo toka kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyonibadilisha, kila roho iliyoleta magonjwa, kila roho iliyoleta tabia mbaya, sema leo toka kwa damu ya Yesu. Sema toka kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kuondoa leo kwa damu ya mwanakondoo. Pokea uwezo wa kuondoka leo. Hebu sema naondoka. Pige Bwana Yesu makofi. Hebu kaa tuendelee. Tupige hatua. Unaona sasa, unaona huyu ni Yohana anawaambia jamani, jamani, mimi sio mwenyewe, ila anakuja kuna mwingine. Aha, wao walijua ni mwenyewe. Kumbe sio nani? Kumbe sio mwenyewe. Kumbe walikuwa wanaongea wanadhani Yesu, kumbe sio nani? Sio mwenyewe. Kumbe unaweza kuwa unaongea na mtu unadhani ameokoka anapenda Yesu, kumbe kuna roho ndani yake ambaye inamfanya afanye mambo ya ajabu. Unawaza kwa nini? Inakuwaje? Sio yeye. Kuna roho imeingia ndani yake inambadilisha. Kuna roho inaingia ndani yake inamfanya ashindwe kuomba. Kuna roho inaingia ndani yake inamfanya ashindwe kuja kwenye mkesha. Inamfanya yani awe mtu wa namna fulani. Lakini tumegundua, tumeiambia pisha kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kila roho iliyotumwa kutoka shimoni, sema leo kwa damu ya Yesu toka kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa inichoshe kwa damu ya Yesu, hebu sema leo toka kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kuondoka leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba ukae tuendelee, tupige hatua. Unaona sasa tunagundua ya kwamba Yohana anawaambia jamani, sio mimi, sio mwenyewe. Anawaambia jamani, mimi sio mwenyewe, lakini yupo anayekuja. Kumbe kuna wakati kuna mambo yanaendelea kwako, sio wewe. Wewe unawaza ni mimi, jamani inakuwaje? Sio wewe. Na ndio maana ni vizuri wiki nataka sasa tufyeke kila maeneo, tupige kila maeneo. Na ndio maana jitahidi wiki itumie vizuri sana. Tunataka Mungu ataka kututoa mahala twende mahala. Kama umekwama mahala twende mahala. Nami ni maombi yangu kwa damu ya mwanakondoo, Mungu amenyosha mkono wako juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, ili utoke kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haya, hebu tupige hatua twende. Unaona Yohana anawaambia kwamba jamani, sio mimi. Unaona, lakini anakuja mwingine. Hebu tupige hatua Mathayo. Tuangalie Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Andika nyuma yako, anaweza akawa shetani au Mungu kutokana na unachokiwaza au kukitenda. Nifuate kwa pamoja tujifunze leo. Angalia Mathayo 3:11, Mathayo 16 mstari wa 23. Nyuma yako anaweza akawa shetani au Mungu kutokana na unachokiwaza au kutenda nyuma yako. Hebu angalia tuone Biblia. Angalia kitabu kile, tuangalie Mathayo 16. Mathayo sura ya 16, nifuate kwa pamoja uone vizuri. Uone vizuri, twende kwa pamoja, nifuate kwa pamoja. Uone vizuri mambo haya, kitabu kile cha Mathayo 16:23. Hebu tusome kwa makini tuone vizuri hapa. 16:23. 16:23 tusome kwa pamoja tuone vizuri Biblia inasemaje. 23. Anasema namna, hebu sema akageuka. Tuanzie 21 tupate picha vizuri. Tangu wakati huo, hebu sema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi. Yani Yesu anaongea kwa wazee na Kwa wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Angalia sasa hapo Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia. Angalia 22, Petro anajibu sasa hapo. Angalia, Petro akamchukua akaanza kumkemea. Eti Petro anamkemea Yesu, akisema, yani anamkemea huko, anamwambia hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya nani? Ya wanadamu. Unaona hapa sasa Yesu anaona nakaribia kwenda msalabani, nakaribia kwenda kwenye kuteswa, nakaribia. Akaanza kuwaelezea, jamani, nitakufa, itakuwa. Petro akaona kibinadamu, akaona wewe Yesu, wewe hakuna mtu hapa atakayekuua, sisi tuko pamoja na wewe, acha kabisa. Unaona Yesu akaona huyu Petro mbona anapinga kusudi la Mungu, mbona anapinga natakiwa nipite hayo ili niwaokoe wanadamu. Akagundua Yesu, sio Petro anayemjua, kuna kitu nyuma yake. Sio Petro anayemjua, huyu amevamiwa. Akaona nitamsaidiaje? Akamwambia Petro, rudi nyuma yangu nani? Shetani. Hebu sema rudi nyuma yangu Shetani. Sasa tujiulize, si huyu ni mtu jamani? Ni mwanafunzi ulimchagua, leo amekuwaje shetani? Maana yake kilichoongea sio nani? Petro, bali ni nini? Ni shetani. Kumbe tunajifunza mtu anaweza akawa vizuri, baadaye akavamiwa, akabadilika, baadaye kusema Yesu nakupenda na kuchukia Yesu kweli. Yaani nini? Roho imeingia ndani yake ya kumpeperusha na Yesu, ya kumpeleka mahali. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu wapi? Shetani. Kumbe ili umjue mtu amebadilishwa inatokana nini? Pia na maneno yake, anavyoongea, anavyokazana na Yesu, anavyoomba. Utajua huyu mbona hakuwa hivyo mwanzoni, mbona alikuwa anakesha, mbona alikuwa anaomba, mbona alikuwa anawahi kupanga viti, mbona siku hizi analewa lewa, analala lala, kuna nini? Kumbe tumejifunza roho inaweza ikaingia ndani yake. Leo nakataa kwa damu ya mwana-kondoo roho iliyoingia juu ya familia, roho iliyoingia juu ya kazi yako, roho iliyoingia ndani yako, nakataa. Hebu sema amen. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila roho iliyoingia ndani yangu kwa damu ya Yesu leo ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako, pokea neema ya kuomba leo kwa damu ya mwana-kondoo. Kila roho iliyokuja kwako, iliyokugeuza, inaondoka leo kwa damu ya Yesu, inaachia leo. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kila roho iliyoingia ndani yangu ondoka kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Hebu tukae kidogo, kaa kidogo. Kaa kidogo, kama unanielewa vizuri, hebu mpigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Unaona, huyu ni Petro. Yesu anaelezea uhalisia kwamba jamani, nitafanywa hivi, nitaenda hivi, itakuwa hivi. Petro na yeye akaona roho ikaingia ndani, akasema wewe nani akupige nani? Wewe sikupitia hayo nini? Yani kwa akili ya kawaida ungesema tu ni Petro tu naye ameropoka. Unaona, lakini Yesu alikuwa makini rohoni. Unaona, akagundua kilichoongea hivi sio Petro anayemjua, sio mwenyewe, ila ni kibwengo ndani. Huyu anataka nizuie nisiende msalabani, anataka anizuie nisiwaokoe wanadamu. Kumbe kuna adui anaweza akaingia ndani yako akakubadilisha ile hatima yako unayotakiwa kuwa nayo ikapindishwa, ikachengeshwa. Na mimi naomba kwa damu ya mwana-kondoo, ndoto yako itatimia kwa damu ya mwana-kondoo, jambo lako litatimia kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo kila adui aliyeingia ndani yangu akabadilisha maisha yangu, hebu sema leo, achia, toka kwa damu ya Yesu. Naomba ukae nimalizie. Mpige Bwana Yesu makofi. Kwa kuwa tunaanza leo, nataka nimalizie. Kwa kuwa tunaanza, nataka nimalizie. Mpige Bwana Yesu makofi, unanielewa vizuri. Na ndio maana nimekwambia panga viti vizuri kesho. Hebu sema kesho. Kesho ni hatua nyingine. Unaonielewa eh? Mpaka tukamalize mpaka Jumapili itakuwa ni hatari kweli kweli. Narudia tena, itakuwa ni hatari kweli kweli.
Shetani ataondoka, watu watakuwa huru kwa jina la Yesu. Hebu sema maneno haya, sema kwa sauti yako, sema kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kuanzia leo kila adui aliyejigeuza akaleta mabaya, akaleta shida, kwa damu ya Yesu ondoka. Kila adui aliyejigeuza akashambulia familia, kila adui aliyejigeuza akaleta shida kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, hebu sema leo kwa damu ya Yesu na kubomoa kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyeingia ndani yangu akanibadilisha, nikashindwa kuomba, nikashindwa kupiga hatua, hebu sema leo toka kwa damu ya Yesu. Sema leo ondoka kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyeingia ndani yangu akanifanya niongee kushindwa, niongee ukata tamaa, sema leo kwa damu ya Yesu toka kwa jina la Yesu. Leo kila anayetaka kuondoka, pokea neema ya kuondoka kwa jina la Yesu. Nisikilize, hebu kaa. Sikiliza kidogo. Unaona, tumeona huyu ni Petro. Petro anaongea. Anaongea lakini kumbe sio yeye. Unaona, sio yeye. Hebu tuone vizuri, nifuatilie tena tuone vizuri. Tumemwona huyu ni Petro. Hebu angalia Biblia, Matendo, kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 10, kitabu kile cha Mathayo, Matendo. Tuanze Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 13:25. Matendo ya Mitume 13:25. Hebu angalia tunapotaka kuomba leo. Angalia haraka haraka, taka kuomba, taka tupige maombi ya namna yake. Kibwengo kama yupo ataondoka, hatujamwambia toka, yani upepo tu utakaotembea wa nguvu za Mungu atakimbia mwenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu twende tuone, twende kwenyewe, twende tuone Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile nimesema ya 13. Ya 13:25. Hebu angalia 13:25. Matendo ya Mitume 13:25, tuone vizuri 13 mstari wa 25. Tusome haraka haraka ili twende kwa pamoja. 13:25, tusome 25 2 3. Turudie tena. Hebu sema naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhani mimi kuwa nani? Mimi siye. Hebu sema mimi siye. Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu ambaye mimi sistahili kufanyaje? Kumlegezea viatu vya miguu yake. Alikuwa anamuongea huyo ni nani? Ni Bwana Yesu. Hebu tupige hatua tuone 3 Mathayo. Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 11. Nifuate tu kwa pamoja, twende kwa pamoja. Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3, angalia na ule mstari wa 11. Mathayo 3:11, tunajifunza mtu anaweza kuwa mwingine. Angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. 3:11, tuone vizuri Biblia inasemaje hapo. 3:11, hebu tusome kwa pamoja kwa sauti ya nguvu kabisa. Hebu sema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua nini viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho. Hebu sema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Huyu ni Yohana anaendelea kuambia, jamani, mimi nafanya hivi, lakini yupo mwingine nyuma yangu anakuja. Unaona, ambaye mimi stahili hata kufanya chochote juu yake, stahili. Kumbe tunajifunza kuna mtu anaweza akawa anafanya vitu kadha wa kadha, kumbe sio nani? Kumbe sio yeye. Wadudu na wenyewe vipi? Na wenyewe wadudu hawana wenyewe hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kusudi lao walilokuja nao litawarudia wenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema toka kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi, wala usihangaike nao. Waache na wenyewe, waache na wenyewe, wala usihangaike nao. Hebu tupige hatua, angalia kitabu cha Isaya. Isaya sura 66 mstari wa 22. Kumbe mtu anaweza akajenga nyumba anayekaa akawa sio yeye anayejenga. Nifuate kwa pamoja pia uone. Tena kwa pamoja, angalia Isaya sura ile ya 65 mstari wa 22. Andika, kumbe mtu anaweza akajenga nyumba anayekaa akawa sio yule aliyejenga.
Ukajenga nyumba kwamba niishi, baadaye ukai wewe, akakaa mwingine, wewe ukawa unaona ni mimi, kumbe sio mwingine, sio wewe. Unaona? Hebu angalia tuone Biblia Isaya. Kitabu cha Isaya, angalia Biblia, tupige hatua. Biblia, angalia Biblia, tusome kwa pamoja. Mtu anaweza kuwa mwingine. Kitabu cha Isaya tufuatie kwa pamoja. Sura ile ya 65 mstari wa 22. 65 22, uone Biblia hapa inasemaje. 65 na ule mstari wa 22. 65 22, Biblia inasema namna hii, tufuatie kwa pamoja. Hawatajenga. Hebu sema hawatajenga. Akakaa mtu mwingine ndani yake. Hawatapanda, akafanyaje? Akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za nini? Za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Kuna mtu kujenga asikae, lakini kuna mtu kulima kitu asile mazao. Lakini anatutia Mungu, anasema lakini watu wangu, unaona, hawatakuwa kama vile. Na mimi naomba kwa damu ya mwanakondoo, kila jambo jema unalolifanya juu yako ulimalize salama na kuliishi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila mabaya yaliyopangwa kwa jina la Yesu ondoka, achia kwa jina la Yesu. Sema kila mabaya yaliyopangwa juu ya maisha yangu ili nisifanikiwe mambo yangu, sema leo toka kwa damu ya Yesu. Hebu angalia, tupige hatua Yeremia, twende Yeremia. Kuna mtu kufanya mambo bila kujua. Nifate, kuna mtu kufanya mambo au vitu bila kujua. Angalia Yeremia sura 31 mstari wa 19. Kuna mtu kufanya mambo au jambo bila kujua. Hebu nifate, twende kwa pamoja jioni ya leo, twende kwa pamoja tuangalie kitabu cha Yeremia. Kuna mtu kufanya mambo au jambo bila kujua kwa nini amebadilishwa. Angalia 31 mstari wa 19. 31:19. Hebu angalia Biblia tuone mambo haya ambayo leo yamekuja kwetu. 31 mstari wa 19. Tuone vizuri Biblia 31:19, Biblia inasema namna hii. Anasema hakika. Hebu sema hakika. Baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu. Huyu ni nani? Ni Paulo. Unaona eh? Yaani unashangaa. Eti baada ya kugeuzwa nikafanyaje? Nikatubu. Kumbe hukujua kama unakosea. Hukujua. Baada ya kugeuza akageuzwa ndiye akatubu, akaona kumbe nilikuwa nafanya vibaya, kumbe nilikuwa natenda mabaya bila kufanyaje? Bila kujua. Tusome tena kwa makini kwa pamoja, tena kwa pamoja. Wadudu na wenyewe wamekuja kwa aina yake, lakini watarudi walikotoka kwa jina la Yesu. Hebu twende kwa pamoja 31:19. Turudie tena. Hebu sema hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitahayari, naam nalifadhaika, kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu. Hebu sema nalichukua aibu ya ujana wangu. Unaona, huyu alikuwa na mabaya, anatenda mabaya bila kujua, lakini alipogeuzwa anasema nikagundua, nikaomba msamaha, nikatubu. Jamani, watu wakaanza kuniambia mbona ulikuwa mwizi, mbona ulikuwa hivi? Naye akasema jamani, akaomba msamaha kuwa yeye. Kumbe kuna mtu anafanya mabaya leo sio yeye. Usimhukumu tu kwamba bwana mbona huyu asikiagi, mbona kumbe sio yeye. Hebu msaidie kutokana na rohoni. Mambo ya mwilini, unapoona mtu anakosea mwilini, maana yake wewe ingia rohoni, anza kuomba, anza kumwambia Mungu, Baba, naomba badilisha familia hii, badilisha kazi yake, badilisha. Nami naomba jioni ya leo Mungu abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kila adui toka kwa jina la Yesu. Pige Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Hebu nipate kwa pamoja. Tunaona huyu alikuwa anafanya mabaya, fanya mabaya. Hebu angalia Yeremia 31 mstari wa 19. Nifate kwa pamoja tena Samueli, kitabu cha Samueli, samahani. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 6. Angalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Angalia tuone Samueli wa kwanza. Angalia Samueli wa kwanza. Jioni ya kuomba leo, angalia Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, angalia sura ile, nimesema sura ile ya 10. Twende haraka haraka. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10, nifuate kwa pamoja.
Na ule mstari tuangalie wa 5 mpaka 6. Samueli wa kwanza sura ya 5 ya 10 na ule mstari wa 5 mpaka 6. 10, 5 mpaka 6. Biblia inasema hivi 5. Anasema baada ya hayo utafika Gibea. Yani Sauli anaelekezwa. Baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii. Hebu sema utakutana na kundi la manabii. Wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao. Nao watakuwa wakitabiri, yani watoto wa manabii. Mstari wa 6 sasa, hebu tusome kwa sauti. Hebu sema, na roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa nini? Mtu mwingine. Unaona sasa hapa, huyu nani? Ni Sauli, anaambiwa, anapewa maelekezo, bwana, nenda mpaka Gibea ya Mungu kule. Njiani pale utakutana na wana wa manabii. Wanatabiri, maana yake kuna roho wa Mungu yumo ndani yao, wanatabiri, wanaongea, wanatabiri. Ukiwakaribia tu hivi, na wewe kuna roho itakushukia, itaingia ndani yako, na wewe utaanza kufanyaje? Utaanza kutabiri pamoja na wewe. Matokeo ya roho kuingia ndani yako, Roho Mtakatifu, na kutabiri pamoja nao, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kumbe kuna mtu akakutana roho mbaya ikakuingia, ukageuzwa kuwa mtu mbaya. Kumbe kuna roho inaweza ikaingia ikamgeuza mtu. Nami naomba leo kila roho mbaya ing'oke kwa jina la Yesu. Hebu sema nang'oa kwa damu ya Yesu kila roho iliyoingia ndani yangu, ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu. Sema kila roho mbaya iliyoingia ndani yako kwa damu ya Yesu, sema ondoka kwa damu ya Yesu. Naamuru roho mwema ingie ndani yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ni wakati wa kwenda katika biashara, ni wakati wa kwenda katika familia. Pokea neema ya kwenda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naona moto unakuja kwako tena, unageuzwa tena, unafanya upya tena. Hebu sema, piga Bwana Yesu makofi makubwa. Unaona, tunaona hapa roho hapa, unaona, tunaona anapewa maelekezo Sauli. Anaambiwa nenda ndugu yangu, nenda, nenda, nenda. Njiani utakutana watu wanatabiri, wanaongea, wanasema, wanatabiri, tabiri. Anasema, soma Biblia inasema na wewe roho ataingia. Unaona, akiingia ndani maana utabadilishwa. Unaona, utakuwa kitu kingine. Kumbe mwanzoni ulikuwa kitu kibaya, lakini roho alipoingia wa Mungu akageuza mambo yote, ukawa mzuri. Kumbe tunajifunza, kumbe kuna mtu sio yeye, hayupo sawasawa. Kumbe kuna roho ndani yake, kuna mashetani ndani yake yamemwingia ndani yake, akabadilisha. Kuomba tena hakuna, afya ikawa mgogoro tena, ikawa ni shida tena. Na mimi naomba leo roho mbaya inatoka, roho mwema atawale kwa jina la Yesu. Hebu sema atawale kwa jina la Yesu. Pokea roho neema kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea roho ya kuomba kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea roho ya hatua njema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kila roho iliyoingia ndani yangu kwa damu ya Yesu, ondoka, ondoka. Kila roho iliyokaa kwenye maisha yangu, ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka. Aliye tayari pokea neema ya kwenda mbele kwa jina la Yesu. Aliye tayari, ni wakati wa kwenda, ni wiki ya kwenda, ni wiki ya kubadilishwa, ni wiki ya hatua. Ninaona kwa damu ya Mwana-Kondoo hatua yako iimarishwe na Bwana. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaomba mikono yako upige hatua. Kama tunaelewana, hebu nisikie amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Nisikilize vizuri. Narudia tena. Baba yetu ameandaa semina hii, ina makusudi ya kimungu. Semina hii ina makusudi ya mtu kutoka mahala. Semina hii inataka tuimarishe kwenda mahala. Semina hii inataka tugeuze kuwa watu wengine. Zamani tulikuwa watu, Mungu anataka atugeuze. Gongolamboto iwe ni sehemu ya watu wakija pokea muujiza wao, wanapiga hatua, wanaenda mbele. Nami naachia neema ya kwenda mbele kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naachia hatua, hatua juu yako, hatua, hatua ya kuimba, hatua ya kuomba, hatua ya biashara. Kama tunaelewana, hebu sema Hebu sema ni wakati wa kuomba. Sasa ni wakati wa kuomba. Tunaomba nini leo? Tunaomba kila adui aliyeingia ndani yetu tukawa watu wengine. Tunamwambia rudi alikotoka kwa jina la Yesu. Nataka tumwambie rudi alikotoka. Inawezekana biashara aliingia ikawa nyingine. Inawezekana kuomba ulikuwa unakazana kuomba, unakazana kuomba, lakini leo kusinzia tu maskini. Unasinzia, tunasubiria tu katika jina la Yesu. Amen. Unaona? Lakini umelala, umesinini, ni roho inaingia ndani yako inakufanya ushinde kwenda. Inaingia ndani yako inakufanya ukae tu, wenzako wanaomba unasema tunamwamini Mungu tu. Na ndio maana ni vizuri wakati umefika kila mmoja kwenye nyumba lazima wake moto kwa jina la Yesu. Na achia moto wa kwenda, na achia hatua njema kwa damu ya mwana kondoo. Kama uko tayari, pokea neema ya kwenda. Piga Bwana Yesu makofi, hebu sema Simama sasa, hebu simama. Simama kila mmoja sasa. Miujiza kutembea sio shida. Kama mtu unaumwa una shida, ni wiki ya kupokea muujiza wa kila mmoja. Amen. Kila mmoja, wala usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Mungu wetu yuko pamoja nasi, halali wala hasinzii, yuko pamoja nasi. Simama kwa miguu yako, hebu sema sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo Bwana Yesu, ninaomba unisamehe makosa yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe yale yote niliyokosea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyepata nafasi akashambulia maisha yangu kwa damu ya Yesu, hebu sema leo, achia kwa jina la Yesu. Kila adui aliyenibadilisha nikashindwa kwenda, kila adui aliyebadilisha ndoto yangu, kila adui aliyebadilisha maono yangu, kila adui aliyebadilisha nishindwe kuomba, nishindwe kusonga mbele, hebu sema leo, achia kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kila adui aliyejibadilisha akaleta balaa, akaleta magonjwa, akaleta kushindwa, kwa damu ya Yesu, hebu sema leo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwanza. Nisikilize. Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie halo, tunaingia vitani, usiombe kilegevu. Mwambie usiombe kilegevu. Labda hajakuelewa, mwambie usiombe enzi ya mwalimu. Ehe, ile kwa jina la Yesu shetani imeenda, niache. Tukianza kuomba tunaunguruma kama simba. Unanielewa eh? Tukianza kuomba yani tuna yani shetani anakuwa anaelewa kama mama ni hatari, baba huyu ni hatari nini, tunaunguruma. Yani mtu ukisikiliza wanaume wanawake wanaunguruma kuomba katika jina la Yesu. Yani unatema cheche, unatema, shetani huwa anaelewa baba yule sitaki kwenda, mama yule sitaki kwenda. Na mimi ninaomba pokea moto wa kwenda kuwapiga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa nisikie, tunaenda kuomba, tunaunguruma kwa nguvu zetu zote. Amen. Ili kama kuna magonjwa au kuna tabia mbaya au kuna vitu fulani vitaondoka leo kwa jina la Yesu. Haya, hebu sema sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila roho iliyoingia ndani yangu nikaanza kuongea kinyume, nikachoka, kwa damu ya Yesu toka. Kila adui, kila mtu aliyejibadilisha akaingia ndani yangu akaleta balaa, akaleta magonjwa, hebu sema leo toka kwa damu ya Yesu. Walinzi wa maisha yangu, walinzi wa biashara yangu, hebu sema achia kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa, kila mashambulizi yaliyotumwa yakaleta magonjwa, yakaleta tabu, yakaleta shida, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kila mashetani walio ndani yangu kwa sababu ya adui kujibadilisha, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, toka ndani yangu, ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka. Sema magonjwa kwa damu ya Yesu, Ondoka ndoto mbaya, ondoka kwa damu ya Yesu. Sema ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuomba kwa damu ya Yesu. Naomba neema ya kushambulia kwa damu ya Yesu. Nakataa roho ya uzito, ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu. Leo kwa jina la Yesu na washinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kushambulia leo, piga kwa damu ya mwanakondoo yandoko sakatapa, piga kwa damu ya mwanakondoo kila roho ambayo ilijibadilisha ikaleta magonjwa, piga kwa damu ya mwanakondoo yandaka seketapa, eka seketapa, yandoko sakatapa. Shambulia, omba kwa sauti yako katika jina la Yesu. Hebu kaza na kuomba, adui yoyote aliyejibadilisha akaleta magonjwa, adui yoyote aliyejibadilisha akaleta kisukari, adui yoyote aliyejibadilisha leo piga kwa damu ya mwanakondoo. Leo na wakamata katika jina la Yesu, na wakamata hata kuwakusanya katika jina la Yesu. Hebu kadhaa kuomba kwa damu ya mwanakondoo. Eyandakaseketapa, eyandokoseketapa, yandamakapa, wakamate, wakusanye kwa damu ya mwanakondoo. Endakasakatapa, eyandokosaka, yandokoseketapa, kada kuomba eyandamasakatata, oyamandakata, na wakamata, piga kwa damu ya mwanakondoo. Yandamasaka, adui aliyejibadilisha akaleta magonjwa leo napiga kwa damu ya Yesu. Adui aliyejibadilisha akaleta kisukari leo nakamata kwa damu ya Yesu. Kamata leo eyandamaseketa, yandokosekete, washa moto leo yandamakasa, piga kwa damu ya mwanakondoo. Eyandokoso, aliyeleta balaa, aliyeleta magonjwa, aliyeleta kushindwa, kamata leo, boa leo yandakaseketa, eyamandamakata, kada kuomba, usinyamaze kuomba, yandamasakata, wakamate, piga kwa damu ya mwanakondoo. Yandokoseketa, yandamakata, eyandakaseketa, yandeketekete, yandamakata, endakasekeyaka, yandamakata, anakuongoa, anakuwapiga kwa damu ya mwanakondoo, anakuongoa kwenye maisha yako, anakuongoa kwenye kazi yako, anakuongoa kwenye biashara yako, anakuongoa kwenye ndoto zako, anakuongoa yandamasakata, anakuambia ondoka, anakuambia ondoka, yandamasakata, anakuambia ondoka. Omba maombi hatari, yandamakata, anakuambia ondoka. Hata wale wanaotusikiliza kwenye mitandao, omba pamoja nasi, yandamakata, yandamakata, eyakatapa, eyandamakata, yandamaseketa, eyandamakata, yandamakata, eyamandamakata. Kada kuomba leo, eyandamakata, kwa damu ya mwanakondoo, piga kwa jina la Yesu. Aliyeingia ndani akawa magonjwa, aliyejibadilisha, piga kwa damu ya mwanakondoo. Yandamasakata, eyandamakata, eyamandamakata, eyamasekea, eyamandamakata, eyamandamakata. Kada kuomba leo, yandamakata, piga leo kwa damu ya mwanakondoo. Walioingia ndani yako ukawa mtu mwingine, piga leo. Walioingia ndani ya biashara ukawa mtu mwingine, piga leo. Eyandamakata, eyamandamakata, eyamandamakata, eyayayayaya, yandamakata, eyayayayaya, eyamaseketa, yandamasekela, eyamandamakata. Wanakimbia leo, wanaachia leo, piga leo, piga leo kwa damu ya mwanakondoo. Eyandamasaka, eyamandamaka, eyamandamakata, eyamandamakata. Acha sasa kuomba, anakuwafukuza katika kila maeneo, katika familia, katika ukoo, wameondoka kwa damu ya mwanakondoo. Achia ndugu zangu, achia, achia, wameondoka. Eyandaha, yandamakata, oyamandamakata, oyamasakata, yandamakata, anda kujiweka huru, anda kuomba, yandamakata, anda kuondoa, wameondoka, wameondoka, anda kuondoa ndani yako kila tabia, kila mambo, wameondoka, yandamakata, wameondoka, wameondoka, eyayayaya, yandamakase, eye, yandamakata, kwa damu ya mwanakondoo, wameondoka. Roho ya kuomba iliyopotea wang'oe leo kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kukesha iliyopotea wang'oe leo. Roho ya bidii iliyopotea wang'oe leo. Yandamakata, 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 elaha, yandamakate, eyamaha, yandamaseketata, yandamakata. Kada kuomba leo, Fungua moyo wako leo, waambie ondoka leo. Mungu anakutana nasi leo, anakutembelea leo, waambie ondoka, waambie ondoka, waambie nyoka. Oyandabakata, oyabandabakata, oyabandama, yandabakata, oyabandabakata, yandabakaseketa, oyabandabakapa, oyabandabakapa, oyabandabakapa. Leo ni yandabakapa, leo ni leo, oyandabakapa, ah, yandabakata, oyabandabakapa, erakatekea, yandakasekea, eyakatekea, yandakasekea, oyandabakapa. Anakuomba, waambie ondoka, waambie ondoka, atakuondoka, waambie ondoke. Roho yoyote iliyoingia ndani yako, iambie ondoka, iambie ondoka, inaondoka leo, inaondoka leo, leo inaondoka, leo inaondoka. Yandamakapa, oyamandamakata, oyandamakapa, yandamakaba, oyamandamakapa. Piga kwa damu ya mwana-kondoo. Yandamakapa, oyandamakapa, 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 yandamakata, yandamakapa. Achia sauti yako, kuomba, achia sauti yako, achia kilio chako, mwambie Baba, yandamakapa. Unajua maisha yako, unajua unachopitia, mwambie Mungu leo, yandamakapa, naondoka leo, yandamakapa, natoka leo kwa damu ya mwana-kondoo. Yandamaseke, yandamakapa, oyandamakapa, yandamakapa, oyandamakapa, oyamama, yandamakapa, yandamakapa, yandamasakata, yandamakapa, yandamakaka, yandamakapa, yandamakapa, oyandamakapa, oyandamakapa. Leo inaondoka, adui anaondoka. Baba anataka aweke kitu ndani yako, anataka aweke roho ya kuomba, anataka aweke roho ya kumtumikia Mungu, anataka aweke roho ya hatua njema. Anataka kuondoa, waambie ondoka, roho zote chafu, waambie ondoka. Wekatapa, yandamakapa, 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 oyayayaya, yandamakapa, oyandamakapa, yandamakapa, oyandamakapa, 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 yayayayaya, yandakatapa, yandamaseketa, oyandamakapa, anakuomba, yandakatapa, yandamaseketa, yandamakapa, oyandamakapa, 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 oyandamakapa. Anakuomba sasa, narudi kwenye asili yangu, yandamakapa, narudi kwenye kuomba kwa damu ya mwana-kondoo, narudi, anza kurudi kwenye asili yako, narudi sasa, anza kuomba, narudi pale ambapo nilikuwa nimeshindwa, naanza upya, naanza tena, naanza tena, naanza tena. Yandamakapa, roho wa Baba, yandamakapa, aingie ndani ya kila moja, roho wa Baba aingie ndani yako, yandamakapa, urugeuze, yandamakapa, oyandamakapa, oyandamakapa, oyandamakapa. Yule anayesema leo nataka nigeuzwe, leo nataka nigeuzwe, kimbia mbele mara moja, kimbia mbele mara moja, yandamakapa. Yule anayesema nataka kugeuzwa, kimbia mbele mara moja, wakabaraba, yandamakapa, kimbia mbele mara moja, yandamakapa, yandamakapa, yandamakapa. Achia sauti yako, yandamakapa, anza kuomba, yandamakapa, eyakatapa, yandamakapa, yakatapa, angalia maisha yao, yandamakapa. Wewe achia sauti yako, yandamakapa, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Wewe achia, wewe achia, achia sauti, achia sauti, yandamakapa. Roho wa Baba, tembea leo, tembea leo, yandamakapa, oh yandamakapa. Achia sauti yako, achia kuomba, usinyamaze. Roho wa Baba anatembea, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Naachia moto, naachia moto, naachia yandamakapa. Ah, ah, Baba, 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 yandamakapa. Achia sauti yako, achia kuomba leo, yandamakapa. Baba atembelee, Baba atembelee, Baba ageuze, Baba, Baba. Mungu anatembelea, anakutembelea mama, anakutembelea kijana, anakutembelea wewe. Achia sauti yako, achia sauti yako, yandamakapa, achia sauti yako, achia sauti yako, yandamakapa. Baba, naachia, naachia moto, naachia moto juu yao, naachia moto, naachia moto, naachia moto, yandamaka, yandakata, yandamakapa, yandamaka. Wageuze, wageuze maisha yao, wageuze leo, wageuze leo, wageuze Baba, yandamakapa. Achia sauti yako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia leo, yandamakapa, yandamakapa, yandamakapa. Baba, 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 nakuomba, Baba, nakuomba, Baba, nakuomba, Baba, na yandamakapa. Nena kwa lugha, achia sauti yako, achia sauti yako, Achia sauti yako, fungua moyo wako. Mungu anatembea leo, Mungu anagusa leo, Mungu anabadilisha leo. Tembea Baba, tembea Baba, Baba tembea, Baba tembea, Baba. Wewe achia sauti yako, wewe achia sauti yako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Achia sauti yako, usinyamaze. Achia sauti yako, achia sauti yako ndio. Wewe fungua moyo wako. Tayari moto unatembea, tayari moto unatembea, tayari moto unatembea. Roho ya kuomba tena, roho ya hatua tena. Wewe achia sauti yako, fungua moyo wako, usinyamaze, usijizuie. Wewe achia, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu fire, naruhusu moto, naruhusu moto. Achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako. Baba atembelee, fungua moyo wako, usinyamaze kimya. Toa sauti yako, achia sauti yako. Nguvu ya ajabu leo, nguvu inatembea leo, nguvu inatembea juu ya kila mmoja leo, kila mmoja. Ye kaka kaka yandoko sheke kapa, yandoko sheke kapa. Tembelee Bwana Yesu. Hebu inua mikono yako kila mmoja, kila mmoja inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Hebu achia sauti yako, achia sauti yako. Wewe achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako, usinyamaze. Ninaamuru roho mwema, roho mwema, ninamwamuru kuanzia leo, achia sauti yako, usinyamaze. Wewe achia sauti yako, kuna nguvu inaingia. Achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako. Leo ni leo. Bwana Yesu mtembelee huyu. Tembelea, achia fire kwa damu la kondoo. Ninaamuru moto kwa damu la kondoo. Ninaamuru kwa damu la kondoo. Gusa watu wako leo tena. Gusa watu wako kwa damu la kondoo. Ninaamuru moto utembee kwa kila mmoja. Naamuru leo kwa damu la kondoo. Gusa mama, ndio. Achia sauti yako. Usinyamaze kuomba. Mungu anakutembelea leo. Watembelee watu wako. Watembelee leo. Yandoko sheke tapa. Yanda katapa. Yanda makapa. Yanda makapa. Yando kote. Yanda makapa. Achia sauti yako kuomba. Usinyamaze kuomba. Yanda katapa. Wewe achia. Wewe achia sauti yako. Kwa damu la kondoo. Baba naomba wageuze kuanzia leo. Wageuze kwa damu, wageuze leo, wageuze leo, geuza, geuza. Andamakapa, andamakapa. Achia sauti yako kuomba, usinyamaze kuomba, usinyamaze kuomba. Yandamakapa, kakapa, yandakatapa. Baba geuze, geuza, geuza maisha yake, geuza maisha yake. Naamuru moto, naamuru moto juu ya maisha yako. Yandoko sheke kapa, enda katapa, kakakapa, yandoko shakata. Usinyamaze kuomba, usinyamaze kuomba, usinyamaze kuomba, usinyamaze kuomba, usinyamaze kuomba. Moto unatembea. Wewe achia sauti yako, wewe achia leo, wewe jiachie, jiachie mbele za Mungu. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Nawasha moto leo kwa damu ya mwana kondoo. Wageuze watu wako, wageuze Bwana Yesu, geuza maisha yao, geuza leo kwa jina la Yesu, geuza leo kwa jina la Yesu, geuza leo kwa damu ya mwana kondoo. Wageuze maisha yao, geuza kwa damu ya kondoo, geuza maisha yao, geuza maisha yao kwa jina la Yesu, geuza maisha yao kwa damu ya mwana kondoo, geuza, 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 geuza maisha yao, geuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza leo. Hebu inua mikono, inua mikono yako. Kuna moto unatembea. Baba, Baba, watoto wako wameinua mikono yao. Ninaamuru mafuriko ya moto, ninaamuru moto kwa damu ya Yesu, ninaamuru moto utembee kwa kila moja, wageuze kuwa mtu mwingine. Sauli ukamgeuza baada ya Roho wa Mungu kuingia ndani yake. Nami ni maombi yangu leo, geuza maisha yao, geuza maisha yao, geuza maisha yao, geuza maisha yao, geuza maisha yao. Kila mmoja inua mikono yako juu, inua mikono yako, ndio. Fungua kinywa chako sasa. Roho wa Mungu tembea juu yao waliokuwa wamechoka, ndio. Tembea juu yako. Wewe fungua moyo wako, fungua, achia sauti yako, jiachie mbele za Mungu. Mungu anatembea ndani yako, anatembea ndani yako. Wewe jiachie tu. Leo ni siku ya kugeuzwa kuwa kitu kingine. Wewe endelea. Wewe achia sauti yako, achia sauti yako. Baba, gusa mama yule, gusa kijana yule, watembele leo, Watembelee tena leo waliokuwa wamechoka, waliokuwa wamekata tamaa. Baba, naomba leo wageuze kuwa mtu mwingine. Geuza leo roho ya kuomba iwe juu ya maisha yao, roho ya kusonga mbele iwe juu yao. Geuza leo. Andoko sokotapa yamakasheketapa erakasokotepeyakata yando, achia kuomba, achia moyo wako kuomba, achia sauti ya kuomba, achia kuomba kwa damu ya mwana kondoo. Yandoko sokotapa, achia sauti ya kuomba kwa damu ya mwana kondoo. Gusa watu wako, gusa watu wako waliokuwa wamechoka njiani. Wewe achia sauti yako, achia. Mungu anatembea kwa kila mmoja leo, anatembea. Wewe achia sauti yako, kila mmoja anaguswa, kila mmoja anatembea leo. Wewe achia, achia sauti yako, usijizuie, usijizuie. Kinywa chako kiachie kuomba, kiachie kuomba. Lendeketapa, wewe kiachie. Na ruhusu moto utembee juu ya watu wako, na ruhusu moto utembee kwenda mbele, na ruhusu moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la moto unatembea, moto. Roho wa Baba anapita, anapita ndani ya kila mmoja, anapita leo, anapita leo, anapita leo, anapita leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia moto leo, wewe achia sauti yako, achia sauti yako, fungua moyo wako, Mungu atembelee, watembelee, achia sauti yako, usinyamaze, achia sauti yako. Ukinyamaza unamzuia Mungu, ukinyamaza unamzuia Yesu, ukinyamaza wewe achia sauti yako, achia kuomba leo, achia kuomba leo, unageuzwa leo, unageuzwa leo, unageuzwa leo, unageuzwa. Yanda makapa, yanda makapa, yanda makapa, achia na achia moto, yanda moto, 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 ya moto unatembea, naruhusu fire, naruhusu moto, yanda makapa, yanda makapa, yanda makapa, achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako, achia kuomba, fungua moyo wako, ya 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 yanda ah eh. Achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako. Yoyote anayeumwa hapa ugonjwa wote, shika unapoumwa, utaondoka sasa hivi. Shika unapoumwa. Kama kuna mtu unaumwa mahala popote, shika tu. Landoko saka. Chukua, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Landoko saka tapaka sheki tapa. Landoko seketa. We shika pale unapoumwa, endelea kuomba we. Landoko saka, nalituma neno, nalituma neno, nalituma neno. Maana Biblia inasema ulituma neno na kuwaokoa katika maangamizi. Baba, natuma neno kwa wale wanaoumwa matumbo yao, tumbo lao na tisa kuanzia leo liwe sawa sawa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba kwa ajili ya watu wanaoumwa kichwa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watu wanaoumwa miguu katika jina la Yesu. Ninaagiza kuanzia leo. Wewe shika tu unapoumwa. Shika tu unapoumwa. Ninaamuru tumbo linyamaze kimya kwa damu ya mwana-kondoo. Nyamaza kimya, na imekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ninaamuru maumivu ya kichwa kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe jini uliye kwenye kichwa, wewe jini, wewe jini unayemchanganya maisha yake, ndio anza kuondoka, kimbia mara moja. Jini unayemchanganya akili yake, unamchanganya akili yake, unamchanganya, unachanganya akili, unachanganya ili awaze nimeshindwa tu, awaze wa kujiua tu, awaze wa kukata tamaa tu. Nami naamuru kuanzia leo mabaya hatampata wala tauni kwa damu ya mwanakondoo. Na kisa kuanzia leo, wewe uliyekaa kichwani, wewe anda kuondoka, anda kuondoka, umeweka kichwa kizito kizito kama amebeba mawe, na agiza kuanzia leo, toka, acha maisha kuanzia leo. Ninaagiza kichwa hiki kiwe sawa sawa. Toka, achia sauti ya kuomba. Oh, yandoko seketeko. Nina Virandoko seketa pa yamandoko seketa pa. Eyandamaka peyandamaka seketa. Peramandama achia sauti.
Kuomba, yandokoseketa panyamanamakapa, ora mandamaka makapa, ora mandaketapa, achia miali ya moto, yandamakapa, moto unatembea, miali ya moto unatembea. Wewe achia kuomba, achia kuomba, yeye yandamakapa. Baba geuze, Baba geuze maisha yao, Baba geuza, wanageuza, unageuza mama, unageuza dada, unageuza maisha yako, yandamakapa, achia sauti kuomba, ya makata, ya katata, yanda katepa, raka yekosea, yanda bekepa, eda, yandamakapa, naona miali ya moto, naona moto unatembea, juu ya kila mmoja leo, moto tembea, moto, ya katata, yandamakapa, ya wageuze Baba, wageuze watu wako, wageuze leo, wageuze, na kuona unageuza leo, unageuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza, unageuzwa, unageuzwa, naona miali ya moto, naona moto, moto unatembea. Mungu anaamsha mashujaa, Mungu anaamsha watu wake walio tayari kuamka, walio tayari kuomba. Achia kuomba, achia kuomba, endelea kuomba. Eyanda makapa, eyanda makapa, eyaya baba, yanda moto, moto unatembea, moto, moto, roho ingia ndani yao, ingia ndani yao leo, yanda kaseketa. Sheketa makapa. Inua mikono yako juu. Roho wa Mungu umeamua kututembelea, umeamua kutugusa tena kwa upya. Ninaomba kwa kila mmoja aliyeinua mikono yake, kuanzia leo Yesu umemgeuza kuwa kitu kingine, hatima yake imegeuzwa kuwa kitu kingine, ndoto yake imegeuzwa kuwa kitu kingine, mambo yake yamegeuzwa kuwa mengine. Waliokuwa wamechoka, waliokuwa wamekata tamaa, umewaamsha tena, na roho ya nguvu ikae kwao, na roho ya uwezo ikae kwao. Sauli akaambiwa, nenda mpaka Gibea, utakutana wana manabii wakitabiri, na roho wa Mungu atakushukia kwa nguvu, na utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa. Baba, wageuze, wageuze leo, geuza kila mmoja moja, geuza kila mmoja moja. Roho ya kuomba ikae kwao, roho ya bidii kukutumikia ikae kwao, roho ya bidii katika shughuli zao ikae kwao, ikae kwao, ikae kwao. Baba, kushukuru kwa ajili ya watu wako. Nabariki maisha ya kila mmoja, kila mmoja anayeumwa awe sawasawa kuanzia leo. Ninaomba Mungu awe na wiki njema, wiki ya kuamsha mambo yao, wiki ya kuamsha vitu vyao, kuamsha waliokuwa wamelala, waliokuwa wamechoka. Mungu aamshe tena. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye ataponya maji yenu, ponya chakula chenu. Hakutakuwa na mtu mume au tasa au mke, na miaka ya siku zenu atazitimiza. Baba, ninaomba, umesema Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Wasaidie kuangalia wewe, wasaidie kukumbuka wewe, saidie Mungu. Ninaomba roho mwema, roho wa Baba akae kwao. Mungu, niomba usiwapungukie, naomba walinde, uponyaji ukapate kudumu kwao. Waliokuja nyumbani wanaumwa watoke salama, waliokuwa wanaumwa na shida na matatizo watoke salama. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kwanza ambayo umetusaidia mno. Tumeona wema wako katika nchi walio hai. Bwana Yesu, naomba usiwapungukie maisha yao. Asante Bwana Yesu. Chia sauti yako, mwambie asante Mungu wetu. Chia sauti yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu, umetusaidia. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Chia sauti yako, chia sauti yako mbele za Mungu. Mwambie asante. Mwambie asante. Chia kinywa chako, mwambie asante. Asante umetusaidia. Asante umetusaidia. Asante umetusaidia. Asante umetusaidia. Mwambie asante. Na wale wanaotuangalia kwenye mitandao, mwambie Mungu asante amekusaidia.
Maana Biblia inasema ulituma neno, na jioni ya leo Mungu amelituma neno juu ya watu walio mitandaoni, kuponya maisha yako, kuponya familia, ponya kazi yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie asante. Bwana Yesu nakubariki mno. Heshima na utukufu zikurudie wewe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya baba yetu mahali hapa. Mungu naomba endelea kumuinua, kumtumia kwa ajili ya kazi. Asante kwa ajili ya mama yetu mahali hapa. Endelea kwa pamoja, naendelea kuwalinda na kuwatunza. Tunakubariki Mungu, tunasema asante maana wanashinda na zaidi ya kushinda. Baba nakubariki mno kwa ajili ya kila moja. Nasema asante katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpige Bwana Yesu makofi makubwa kwa kweli. Sasa